Sababu walimu wenu wamekuandaeni vizuri sana, lakini serikali yetu ilituandalia mazingira ambayo sisi tuwe tumejiandaa vizuri, kwa maana sisi wanafunzi sote. Kwa hiyo naamini kwamba tuko vizuri, eh? Najua mengi mshaambiwa, wakuu wa vituo washasema, lakini mimi naomba kukwambieni kwa niaba ya serikali yetu kwamba serikali yetu tukufu ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo inaongozwa na Rais Ali Mohamed Shein inatuombea kila la kheri katika mitihani yetu hii, inatuombea tufanye mitihani yetu kwa utulivu, kwa amani kubwa, kwa kujiamini na bila ya kujali kitu chochote ama kuogopa swali lolote. Maana hapa tupo kwenye maswali, usiogope swali la aina yoyote. Soma instructions zako vizuri, angalia unatakiwa ujibu maswala mangapi, na ile swala la lazima lile ndo lianze mwanzo, kwa sababu ukisha kuambiwa compulsory it means kwamba lina maksi nyingi kuliko ni haya mengine. Lakini kama umejibu maswali manne, wewe kama unayajua sita, basi hayo mengine yaache, jibu yale ambayo umeulizwa. Bembela ni skuli ya wanawake. Kwa Zanzibar tuna skuli za wanawake mbili tu. Ipi nyingine? Al-Ihsan. Na nyingine mmeisahau. Cha sasa. Kwa zitakuwa ngapi? Tatu. Mbili za serikali na moja ya private. Lakini tunahesabu ni skuli zetu hizo ngapi? Tatu. Kwa hiyo tunakutegemeeni sana wanawake. Na bahati nzuri nyote science, eh? Unajua nini maana yake? Maana yake tuna shida sana ya wataalamu wanawake katika nyanja ya science. Mmenielewa? Tunahitaji madaktari maalum kwa ajili ya kuwatibu nani? Wanawake. Ni vyema mwanamke akitibiwa na mwanamke mwenziwe. Kwa hiyo nyinyi ndio wataalamu ambao tunawahitaji. Na bahati nzuri sana katika hili Mheshimiwa Rais wetu hizi fursa tayari ameshazitafuta, na fursa hizi zipo za kupata nafasi kwa ajili ya masomo katika nchi mbalimbali na ndani ya Tanzania. Kwa kuna scholarship ambazo zinatolewa kwa nje ya nchi na ndani ya Tanzania. Hizi ni fursa ambazo Mheshimiwa Rais wetu kwa mapenzi yake na busara zake anazitafuta kwa ajili ya vijana wa Kizanzibari ambao wako wapi? Ndio nyinyi hapa. Kwa nakuombeni sana kwa niaba kama nilivyoleta salamu, Mheshimiwa Rais anakuaminini sana, anajali sana. Naamini miongoni mwenu hapa kidato cha nne wako ambao walipata division 1 au hamna? Mlipata nini ile zawadi yenu? Mlienda Ikulu hamjenda? Tumeenda. Ah, mlienda eh? Ya sita ile swala lipo linaendelea. Hii skuli ya Bembela inafanya vizuri sana. Wanawake siku zote, wanawake nyinyi mnatakiwa muoneshe jamii kwamba sisi tuna na baba huko, sina maana nimewatenga, eh? Lakini nazungumza mwanamume anajua kwa sababu yote. Wao nazungumza katika masuala mbalimbali. Na wataalamu hao wanatokea kwenye nyinyi. Sijui alitokea Pemba, basi mmoja alikuwa ni mwanafunzi wa kujitegemea. Kwa hiyo mnaweza sana, na tunakuamini kwamba hilo tulionyesha kwamba tunaweza. Sisi wote tufanyeni vizuri, lakini yote tusije tukadafanya udanganyifu wa aina yoyote. Udanganyifu si mzuri katika mitihani. Instructions zipo, maelekezo yetu mshapewa. Kwa hiyo ukitaka kufanya udanganyifu utajidanganya mwenyewe. Kwa sababu